Nani? Sasa fanya unavyoweza. Sitaki kuishi na wewe.
Hamisi, unachokiongea unajielewa kweli?
Naona hujanielewa vizuri.
Kumbuka mimi nakupenda na nitabaki kukupenda. Hivi
Wewe naomba ukomee hapo hapo. Yaani sasa nimeshindwa sasa kujishusha. Wewe si ni jini, niue. Niue. Sitaki kuwa na jini. Basi niue.
Unavyotaka wewe ndivyo nataka. Nitaendelea kukupenda na nitabaki kukupenda, utake usitake. Hivi hukumbuki hata fadhila zangu, si ndio hivyo? Eh? Hukumbuki mambo mazuri niliyokutendea? Lakini Hamisi, tambua mwenzio nakupenda.
Nimesema siwezi kuishi na jini. Sitaki kuishi na wewe. Na sikupendi kiufupi. Rudi nyumbani kwenu kaolewe huko huko jinini. Nimemaliza.
Basi kumbuka hata fadhila.
Hebu niachie, niachie. Fadhila gani? Wewe unanifanyia nini? Sikiza kitu kimoja. Sikupendi, sikutaki na wala hata sitamani kukuona. Kama inawezekana, nyanyuka uende nyumbani kwenu huko.
Lakini Hamisi, kwa mazuri yote nilokufanyia leo unanifanyia hivi mimi?
Nilikatazwa na mama niachane na habari za mapenzi, moyo wangu kang'ang'ana, leo ninatokwa na machozi. Upendo ndo nishanyang'anywa, nimebaki na majonzi, najiona sina maana, bora nijitundike kitanzi.
Siwe. Siwe. Hebu naomba unieleze shida nini? Maana tangu jana unanuna humu ndani unanuna sikuelewi. Eh? Hivi mimi labda ni shosti yako, shoga yako kwamba unanichukuliaje wewe? Mimi ni mwanaume. Na isitoshe mimi ni mwanaume wako. Naomba unieleze shida nini?
Kwa hiyo unajifanya hujui yule mwanamke uliyekuwa naye jana kibandani ni nani? Nieleze ni nani? Maki naona unajitoa fahamu. Mbona unakaa kimya? Nieleze.
Unaweza ukanieleza ni kitendo gani ambacho uliona wewe ni cha ajabu sana ambacho wewe ukifahamu labda kikakufanya uweze tunafanya mambo mengine ya ajabu?
Oh. Kumbe mimi nina roho ya chuma. Vile vile na mimi nina roho ya nyama.
Oh. Wewe si unaniona nini? Wenzako wanajiuliza watanipata lini?
Wewe siwe.
Jamani, mkaka ameelekea wapi? Jamani, ameondoka na hela za watu, kanitumia hata jana hata shilingi 100, nampata pesa simfahamu. Jamani, pesa za watu mimi nafanyeje jamani? Ila nahakikisha nitamkomesha, yani nitamkomesha.
Utanionyesha cha uende kwa meza.
Tumeonana tena.
Ah, ni kweli. Sisi sio milima unajua, lazima kuonana. Vipi lakini mzima?
Salama, sijui wewe.
Mimi niko safi.
Siku ile tulipokuwa tunazungumza, walipofika wale watoto ghafla niliona kama umewakwepa. Vipi, kwani unawafahamu?
Nawafahamu vizuri tu na tunaishi nao mtaani. Ila wale watoto mimi siwapendi, yani wana mambo ya ajabu, sijui ni wachawi wale watoto.
Ni kweli, hata mimi pia wale watoto nawafahamu. Nawafahamu sana kwa sababu ni wanafunzi wangu na wananifanyia mambo mengi sana ambayo mimi mwenyewe siyafurahii. Na pamoja na kunifanyia yote yale, hawajawahi kunifanya lolote. Wamekuwa kishati kunipatia vitisho. Ila naamini huyu mganga atawakomesha.
Unaamini sana katika waganga licha ya kuwa na mimi naenda, ila ni vizuri maana wale watoto wana tabia za ajabu ajabu.
Sijawahi kuwaelewa, ndio maana huwa sipendi kuwa karibu nao, hata kusogeleana nao kabisa sipendi. Lakini wale watoto wana tabia mbaya mbaya.
Si nilikwambia? Sijakwambia? Nilisema. Ama kweli maskini akishiba usahau sahani. Ah, naondoka.
Mashauri,
Naam.
hata usijali, hayo ni matatizo tu madogo madogo ya sisi wanawake, maana sisi wanawake hatujawahi kupitwa na kitu chochote. Kwa hiyo usijali, mimi nishamuelewa.
Basi sawa, mimi nadhani nikuombe radhi na nisamehe, ni mke wangu, kwa hiyo tazungumza naye tukienda nyumbani.
Usijali, nafahamu. Kuwa na amani.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Nawe pia.
Hai, 1, 2, 3, 4, 4, 7. Weshe mpumbavu.
Nini?
Kuja. Weshe vipi? Mbona unachekacheka sana? Au noti zimelegea? Au umekata center bolt? Mbona usalimie?
Oh, mnataka kusalimiwa? Ngoja niwasalimie kidogo.
Ushe kiboko. Sijai kuonaga mtu yoyote hapa kijijini kama huyo she. Kumbe naye ana kauwezo eh? Sio kauwezo, sema ana uwezo. Katika hichi kijiji sijawahi ona mtu kama huyo shehe. Wewe kuona pale alivyotusukuma? Yaani mimi mpaka sasa hivi hapa kifua kinauma. Na leo ndo nimegundua ule msemo wa kuwa sio kila mja wa Mungu ni mja wa heri, kuna wengine ni mja wa shari. Ndo tufanye haraka tumuue huyu mzee ili tumiliki nguvu zake. Huku tunakoelekea tutanyanyasika sana. Tuondoke.
Nisikie kwa makini sawa? Wewe hizo bei unazoniambia wewe, hizo bei ya kunikomoa.
Sasa bei nakwambia mimi au unapoenda
Hizo bei wewe sikiza kwa makini, ni bei za kumkomoa mtu kwamba kama mimi ile swala nasiokota.
Wewe lita 40.
Siwezi kufanya hiyo biashara bwana.
Bwana, umeniita vipi?
Bwana sikiza kwa makini sawa? Mimi hapa nimekuja huku kumsalimia ndugu yangu. Umeelewa vizuri? Lakini sasa ratiba za magari huku sizijui. Nimekuja kuongea na bodaboda hapa ili anipeleke, anaambia tu shilingi 50,000. Ya kwamba mimi zote naziokota.
Kwani wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Na umetokea Mwanza leo?
Nimetokea Mwanza.
Ushawahi kufika hapa?
Hapa hivi nikuja kwa ndugu yangu anaitwa Garama.
Garama, jamaa fulani hivi bonge bonge hivi, mweusi mweusi hivi.
Huyu jamaa huyu anamjua Garama, Garama yupi? Mwenye Garama simjui hapa, nataka nimpime tu jamaa. Huyu jamaa mbona kama muuni hivi? Lakini poa fresh.
Sawa, sikiliza bana. Huyo huyo. Mimi lakini shida yangu nataka tu usafiri basi.
Usafiri. Huyo naye atakuwa ni wakuja. Sasa umenichelewesha. Sikia. Ili barabara si unaliona vizuri?
Hii barabara hii.
Hilo hilo. Hilo barabara unanyoka nalo.
Moja hivi, si ndio?
Moja kwa moja, alafu unakata hapo.
Unaingia hivi kushoto.
Kisha kata hapo. Unaenda mbele kidogo.
Sasa unajua mimi hapa na shida ya kuelewa kidogo. Kama unasema kwamba nikinyosha
Nisikilize, nisikilize. Unaona hii barabara?
Hii barabara Nanyoosha nao moja kwa moja.
Unanyoosha. Kisha nyoosha. Unakatisha hapo.
Upande huu hapa hivi.
Upande huu wa mbele. Hivyo.
Ya kwamba hapa hivi nikinyosha nje hapa mpaka sehemu moja kwa moja, si ndio? Basi nashukuru sana.
Oh. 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 Mwanangu wewe fundi. Mwanangu wewe unajua. Sikia kwa makini. Sikia njoo, njoo. Sikia mwanangu. Wewe unajua. Wewe unajua? Wewe unajua. Yaani mwanangu sikiza. Mimi katika watu ambao nimekutana nao kwenye maisha yangu, wewe kiboko. Wanasemaga hivi sawa? Mgaga na upa hazai. Ila mwanangu umezaa. Sikiza. Wewe watu usihangaike nao ndugu wangu. Nigie simu. Wewe nigie simu, sikiza mimi mambo yangu.
Kwanza labda nikuulize swali. Wewe ulifikiria mimi ni boya kunielekeza elekeza bila pesa, si ndio?
Sikiza kwa makini. Mimi kukuuliza vile ni yangu ndio kwamba nataka niingize kwenye mfumo niangalie nani.
Aha.
Eh.
Mimi sasa ndio Mission Town mwenyewe.
Wewe umekopi. Mission Town ni mimi hapa. Mbona vizuri, nisikie kwa makini. Umetisha, nigie simu. Wewe nigie tambo. Umbenya hamna chochote kitu. Yaani nakuruhusu kagua. Hamna chochote kwenye begi. Wewe nigie tambo. Wewe tambo unalo. Kwa sababu kwa muda bado nimekusaka mwanangu sawa. Ni dakika 10 tu ambazo zimekatika mwanangu. Alafu lazima utakuwa na escape.
Ah, mwanangu unajuaje mwanangu kama simu ninayo?
Sikiza, mimi sikodi, mimi namba. Mimi mwanangu mimi namba. Mimi Mission Town baby boy, town kitambo. Yaani mimi born here.
Hebu nigee kodi zako labda.
89.
89.
Hii hapa hivi kodi hii.
55.
Ah! Kodi za kiume hizo. Kuna kodi za kike hizo kodi ya kiume.
Sasa sikiliza.
Oa.
Mimi nakujia simu yako, si ndio?
Ah, nakubali.
Lakini haya mambo yaishia hapa hapa. Lakini swala livuje kwenda sehemu yote, si ndio?
Sikize, mimi dili zangu. Alafu nimekubali. Wewe cha msingi hapa mwanangu sikia. Wewe timu.
Haina mama.
Wewe timu.
Shobari B.
Oa. Nakubali. Oa sikiza. Nakubali. Tenda. Tenda.
So, tutamiti.
Oa unyama. Unyama mwanangu, unyama, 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 unyama. Oa.
Nikugei kodi za kazi.
Oa nakubali. Wewe mwenyewe hapa.
Umeona?
Umetisha mwanangu. Oa.
Haina noma, nimekukaribisha mwanangu kwenye kikapu chako.
Kwenye harakati mwanangu, baridi.
Muhani, Muhani,
Labai Malkia.
ni kwa nini umekuja ukatalia duniani? Au ndugu zako umewakosa?
Hapana Malkia, tayari nilikuwa nimeshamkamata mmoja na nikamfungia, lakini naona walitumia ile nguvu ya ziada wakajiokoa. Naomba unipe siku chache, nitawarudisha nyumbani.
Basi nakutuma kwa mara ya mwisho, navyokuambia hivi, nakupa siku 3, nenda kawatafute ndugu zako popote pale iwezekanavyo, warejeshe nyumbani, maana unajua kabisa damu zinahitajika, ni muda mrefu hatujatoa kafara.
Za siku
Nzuri za kwako.
salama. Bwana Yesu asifiwe.
Acha na hiyo, Bwana Yesu asifiwe kakaangu. Yule hatakuwa mchungaji, alikuwa ni tapeli tu.
Tena
Ndio.
sawa, lakini pia nilikwambia tokea mwanzo kwamba huyu namjua vizuri na ukanibishia. Nikakukumbusha kabisa huyu ndo yule mtu ambaye siku ile pale kwako nakuja nakwambia alikuwa mganga huyu, ukakataa. Aya, sasa hivi niambie.
Ndio nishapigwa hivyo kakaangu sasa.
Sawa, tuachane na hayo. Ile siku nakuja pale hatukuweza kufahamiana zaidi kwa sababu nilikuwa katika hali fulani changamoto. Naitwa Hamisi, unaitwa nani?
Oh. Mimi naitwa Jasmine.
Yasmini. Jina zuri kweli kweli. Ah, samahani tena kama nitakukosea. Umeolewa?
Ndio, nimeolewa.
Sawa, mimi sijaoa, nipo single. Nipo single lakini pia sinaga kasumba ya kuficha ficha vitu. Huwa ni mtu mmoja ambaye napendaga kuongea ukweli yani. Yaani ninamaanisha kuwa nilicho nacho napendaga kitoa hadharani tu. Unajua mbali na yote yaliyokwisha tokea mpaka mimi nawe kufahamiana. Nimekuwa nikikuwazia kidogo kidogo. Nimekuwa nikikuwazia kidogo kidogo tokea tumekutana, tumeonana, tumefahamiana. Yaani sio siri, nimetokea kukupenda tu. Unajua yani nimetokea kukupenda. Kwa hiyo samahani, lakini najua ndio umeniambia umeolewa, lakini nahitaji basi walau nipate nafasi hata kidogo, unajua nafasi hata kidogo, yani hata basi ni wanasema mshika pembe hamna shida.
Ni sawa, lakini mimi kama nilivyokuambia, mimi nina mume wangu, kwa hiyo hivyo unavyotaka wewe haiwezi ikawa.
Umeolewa ndio nimekuelewa, lakini nimeiomba nafasi, yani sijasema ni lazima, sio lazima, lakini basi walau kakae fikiria kwamba huyu mtu alikuwa na maana gani kuniambia hivi. Unajua pengine ikawa hichi ndo kizuri kuliko ulicho nacho. Unajua?
Nitakufikiria. Acha mimi niondoke maana kuna sehemu nawahi.
Unajua, naomba basi walau kwa ajili ya mwanga zaidi kuendelea kufahamiana, walau basi unipe hata namba za simu, itapendeza zaidi.
Sawa, hamna shida, andika tu 07.
Okay. Sawa. Okay.
Wewe Hamisi, umemsahau dada yetu, si ndio?
Andika namba 07. Mbona kama uko sawa? Andika namba. Andika namba kakaangu, mimi na mambo mengi nataka niondoke. 88.
8.
Jamani kakaangu, mimi na haraka, andika namba, nataka niondoke.
Okay, ngapi? 0.
07.
Hamisi!
88. Shida nini?
Kila kitu kipo vizuri, kila kitu kipo vizuri.
Mtu anataka namba, nataka nimpe namba ndio kama hivi tena.
Habari yako?
Salama.
Umeolewa?
Kama hauna cha kuzungumza naomba niondoke.
Kiufupi ni kwamba nimekuelewa na pia nahitaji uwe mpenzi wangu.
Okay, bahati mbaya nimeolewa. Na kingine ukiona mara pili usinisimamishe. Na kwenye kutafuta kwako wa chumba mimi ndio umeona nafasi ndio?
Bahati mbaya nimeolewa. Aliyekuoa ni mwanaume kama mimi au ni mke mwenzio?
Hivi unayemwongelea hayo maneno hayo unamfahamu lakini?
Sikiliza. Naenda kumwambia huyu mtoto wa kike mwenzio unayemuita mume. Mume bongo, mimi ni mwamba.
Sawa, wewe endelea kucheza kisu kitakukata shauri yako. Nengeneka tu.
Kwa hiyo eti Hamisi, ina maana hautuoni, si ndio?
Mmenifananisha.
Tumekufananisha?
Sio mimi.